Anasema hivi, lakini hawa wanawake wakaugeuza moyo wa Sulemani. Yule ambaye alimwomba Mungu nipe hekima na maarifa, ikaharibika. Yule ambaye aliomba Mungu nipe ufahamu na ujuzi, nijue kuingia na kutoka, ule moyo ukaharibika. Nisikize vizuri, tuna watu tunawapenda ndio, lakini wakija karibu yetu lazima tujihadhari kwa mioyo yetu. Kwa hiyo iko hivi, Biblia inasema kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, anasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Naweza nikalinda mke, naweza nikalinda gari, naweza nikalinda watoto, nyumba nikalinda, biashara nikailinda, lakini kama sitaulinda moyo, siku biashara ikifa nimekufa na mimi. Siku nyumba ikibomoka na mimi nimebomoka. Siku mke akifa na mimi nitatangulia. Siku biashara ikiwaka moto na mimi moyoni nimekufa nini? Watu wengi kazi ikisha pressure inahamia kwao. Watu wengi biashara ikifa pressure inahamia kwao. Nisikize, changamoto ni kwamba hujaulinda moyo. Linda moyo wako. Kwa hiyo kilichomfanya Sulemani afanye kinyume na mapenzi ya Mungu, hakulinda nini? Wanawake wakafanya nini? Wakaharibu nini? Wakaharibu moyo. Nani amekuja karibu yako akauharibu moyo wako? Najua Mungu amekuleta leo hapa ili autengeneze moyo wako. Atautengeneza moyo wako. Nasema tengeneza na Bwana kwa jina la Yesu. Mungu akitengeneza moyo wako, hata ukiwa unaomba eneo la biashara, Mungu atafungua mlango. Mungu akitengeneza moyo wako, hata ukiwa unaomba unatembea kwa miguu, Mungu ataponya maisha yako. Lakini kama Mungu hajatengeneza moyo wako, imekula kwako. Hii yote imekuja kwa sababu ya andiko hili linasema hivi, mtumaini Bwana. Kwa nini? Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mungu anakusemesha ingia kwenye maombi, nasema Bwana nishaomba sana mimi. Unapiga maisha. Mungu anakusemesha saa imefika, nenda kanisani, unaongeza kuvuta shuka. Mungu anasema ndani yako saa imefika, nenda kafanye maombi, unatumia akili zako, utapishana Bwana. Na kuna baadhi yetu hapo wengine wote hawasikii sauti ya Bwana tena. Kwa nini? Waliharibiwa moyo. Haleluya.